Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Na kuna mambo mengine ambayo yanaonekanika ni ya kawaida kabisa. Na hayo mambo ukiangalia unaona kwamba ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini hicho kitu kimetengenezwa na ulimwengu wa roho ili kukuaminisha kuwa wao hawahusiki. Ni hivi. Unaweza ukawa una mtu wako ama rafiki yako ambaye mkishirikiana mnaweza mkafanikiwa. Na kumbuka kuwa kwenye hii dunia ili ufanikiwe una uhitaji mkubwa wa kushirikiana na wenzako, kushirikiana na huyu, kushirikiana na huyu, kushirikiana na huyu. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho ama adui anajua kuwa kwenye maisha yenu mkishirikiana na mtu huyu mnaweza mkafanikiwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaletwa kwenu inaletwa roho ya chuki. Na ile roho ya chuki itakapoingia ndani yenu inasababisha mchukiane. Na mnapochukiana ndani ya moyo wako unaona kama hafai. Kwa hiyo ukienda kwa rafiki yako kutafuta ushauri, na kwa sababu yule adui anakwenda kwa yule, anasema hivi, ukiona mtu hamuelewani achana naye. Kwa hiyo unakuta umeachana na mtu ambaye ni wa msingi sana katika maisha yako, ambaye mkishirikiana mnaweza mkafanikiwa. Sasa kwa sababu ya hayo mambo ambayo yanafanyika, imesababisha watu wengi sana kuvuruga na kuchelewa kufanikiwa. Kumbuka kuwa ili ufanikiwe kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa wa kupata watu sahihi wa kushirikiana nao ili uweze kufanikiwa.